Ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Ndio nauli.
Sio sasa hivi Juma.
Wema kaniangusha. Kwa ina maana Wema
Sio sasa hivi. Sasa hivi unamweka namba ngapi?
50 bora.
Wema kashuka sana.
Da waganga.
Wema kashuka sana. Wema kashuka sana.
Baby waganga.
Lakini chini chini nasikia yani hii issue ya kuposti waganga kodi. Kwa hiyo anakusanya.
Kodi ya nini?
Anakusanya. Kwa hiyo sasa hivi nguvu za kiume, waganga, sijui 50,000 laki anachukua.
Kodi Yaani Wema anashindwa na kina Hamisa Mobetto.
Hamisa kashachukua nafasi ya Wema. Sasa hivi namba moja ni Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Top top.
Panafuatia Hamisa.
Sasa uone kama hii imemshusha Wema kumpatia Zari na neno la kusema, haki Zari atamchamba.
Zari na Wema ni vitu viwili tofauti. Zari na Wema ni vitu viwili tofauti. Yaani kwa Zari Wema haingii hata kidogo.
Lakini Wema akasema anasaidia jamii.
Kwa sasa hivi kwa sababu Wema ka drop, Wema ka drop, ka drop.
Anasema anatangaza anasaidia
Wema amedrop, anaposti waganga, Wema ka drop Juma.
Aristote anasaidia jamii.
Wema ninayemjua mimi si Wema sasa hivi Juma. Wema ka drop.
Wema baby unanisikitisha baby.
Ah, Wema ka drop Juma.
Ndio unatafuta hela lakini si kwa Wema Sepetu.
Hapana, hapana.
Peji yako ni kubwa kuliko wasanii wote Tanzania wa kike. Peji yako ni kubwa sana Wema, hapana.
Na kuangalia kiendelea kuposti waganga ile verify wataitoa ile. Kitiki cha blue watakitoa.
Lazima wanatoa. Wanatoa.
Wema amedrop Juma, inasikitisha. Wema amedrop.
Ya.
Wema ameshuka, Wema ameshuka. Sasa hivi anatumia gari gani? Wema anatumia gari gani?
Sijamuona muda mrefu, sijamuona.
Juma nitafute. Juma nitafute.
Wewe mswalie mtume.
Una namba za madalali? Una namba za madalali?
Baby nipo sina Aristote, sina Aristote.
Juma nitafute, mambo ni mengi. Wema kadrop, Juma, Wema kadrop.
Mungu Baba.
Wow.
We Tanzania sweetheart.
Wema kadrop Juma. Ah.
Hey baby, ni nini mbaya?
Kwa nini usiongee?
Nani anakushauri? Nani anakushauri Wema?
Eh?
Wewe ndio mkombozi wetu, kwa tunajivunia wewe Wema.
Ah, hiyo zilipendwa.
Kweli matangazo.
Zilipendwa ile before ile kile kipindi cha Wema anaendesha gari buti lina hela. Sasa hivi Wema kadrop Juma. Ongea na Nasibu.
Aha. Wema Isaac Abraham Sepetu right now anatangaza kazi mbalimbali za wafanyabiashara mbalimbali pamoja na watu mbalimbali wenye kazi zao mbalimbali kwenye Instagram page yake yenye followers zaidi ya milioni 8,700,000. Sasa kwa namna ambayo anatangaza, kwa kweli kila mtu anaona kama sio sawa hivi, cause page yake ni kubwa na yeye pia ni mtu mkubwa. Right now anachukua mpaka yale matangazo madogo madogo, sijui ya waganga, nguvu za kiume na vitu vingine mbalimbali ambavyo baadhi ya watu sasa mastaa hawawezi kutangaza kabisa kupitia Instagram page zao. Watu wengi wameshangazwa na Wema Sepetu kuchukua uamuzi huo, lakini yeye alidai kwamba anataka kuwasaidia wafanyabiashara, ila anajua kabisa lengo ni kukusanya chochote kitu. Pengine kuna mambo ambayo anahitaji kuyafanya au pengine ameyumba kidogo kiuchumi. Kuyumba kiuchumi, kila mtu anaweza kuyumba, so huenda naye pia ameyumba kiuchumi, ndio maana pengine ameamua kufanya kitu kama hicho. Ukijaribu kuangalia ukurasa wake ule wa Instagram right now ulivyokaa, ni kama page ya kimbea hivi. Even page yangu ile ya Middlesimba huwezi kukuta vitu kama hivi. Kama unavyoona huwezi kukuta matangazo kama haya. Wema Sepetu shangaa kitu gani hasa kimemkuta. Kama ingekuwa ni kusaidia biashara za watu mbalimbali, basi at least angekuwa anachagua matangazo ya kuposti, sio kuposti nguvu za kiume, sijui waganga, sijui nini na vitu vingine vingi. Naona right now habagui, huenda kuna pesa anaitafuta kutokana na hali yake kidogo ya uchumi kuwa kudrop kidogo I mean, na vitu vingine ambavyo sisi hatuvijui. Hebu tumsikilize hapa au tuwasikilize hapa Aristote mzee wa vikao pamoja na Juma Lokole wakizungumzia swala hilo la Wema Isaac Abraham Sepetu. Kina Aristote pamoja na Juma Lokole wanakuambia kwamba nafasi ya Wema sasa hivi imechukuliwa na Hamisa Mobetto. Na kweli ukijaribu kuangalia Hamisa Mobetto ni kama kapanda chati hivi, huwezi kumkuta anatangaza vitu kama hivi. Na sijui right now kama Wema Sepetu anaweza tena compete na Zari the Boss Lady. Anazidi kumprove Zari kwamba ni boss lady kweli kweli. Unajua zamani mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kutokea hapa nchini Tanzania, star wa kike, alikuwa ni Wema Sepetu. Sasa right now anaona kama kageukia huku tena ni kama kayumba yumba fulani hivi. So right now tuna Hamisa Mobetto pamoja na kidogo Irene Uwoya. Irene Uwoya sio mtu wa majigambo, sio mtu wa kashikashi za hapa na pale, hana ustaa sana, lakini naona akaunti yake benki ni kama inasoma tena, inasoma kweli kweli. Ebane, hebu wasikilize hapa then narudi.
Ile ilikuwa zamani, sio sasa hivi.
Ndio nauli.
Sio sasa hivi Juma.
Wema kaniangusha. Kwa ina maana Wema
Sio sasa hivi. Sasa hivi unamweka namba ngapi?
50 bora.
Wema kashuka sana.
Da waganga.
Wema kashuka sana. Wema kashuka sana.
Baby waganga.
Lakini za chini chini nasikia yani hii issue ya kuposti waganga kodi. Kwa hiyo anakusanya.
Kodi ya nini?
Anakusanya. Kwa hiyo sasa hivi nguvu za kiume, waganga, sijui 50,000, laki anachukua.
Kodi Yaani Wema anashindwa na kina Hamisa Mobetto.
Hamisa kashachukua nafasi ya Wema. Sasa hivi namba moja ni Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Top top.
Panafuatia Hamisa.
Sasa uone kama hii imemshusha Wema kumpatia Zari na neno la kusema, haki Zari atamchamba.
Zari na Wema ni vitu viwili tofauti. Zari na Wema ni vitu viwili tofauti. Yaani kwa Zari Wema ingii hata kidogo.
Lakini Wema akasema anasaidia jamii.
Kwa sasa hivi kwa sababu Wema ka drop, Wema ka drop, ka drop.
Anasema anatangaza anasaidia
Wema amedrop, anaposti waganga, Wema ka drop Juma.
Aristote anasaidia jamii.
Wema ninayemjua mimi si Wema sasa hivi Juma. Wema ka drop.
Wema, baby unanisikitisha baby.
Ah, Wema ka drop Juma.
Ndio unatafuta hela lakini si kwa Wema Sepetu.
Hapana, hapana.
Peji yako ni kubwa kuliko wasanii wote Tanzania wa kike. Peji yako ni kubwa sana Wema, hapana.
Na kuangalia kiendelea kuposti waganga ile verify wataitoa ile. Kitiki cha blue watakitoa.
Lazima wanatoa. Wanatoa.
Wema amedrop Juma, inasikitisha. Wema amedrop.
Ya.
Wema ameshuka, Wema ameshuka. Sasa anatumia gari gani? Wema anatumia gari gani?
Sijamuona muda mrefu, sijamuona.
Juma nitafute. Juma nitafute.
Wewe mswalie mtume.
Una namba za madalali? Una namba za madalali?
Baby nipo sina Aristote.
Juma nitafute, mambo ni mengi. Wema kadrop, Juma, Wema kadrop.
Mungu Baba. We Tanzania sweetheart.
Wema kadrop Juma. Ah.
Hey baby, ni nini mbaya?
Kwa nini usiongee?
Nani anakushauri?
Eh?
Nani anakushauri Wema?
Eh?
Wewe ndio mkombozi wetu, kwa tunajivunia wewe Wema.
Ah, hiyo zilipendwa.
Kweli matangazo.
Zilipendwa ile before ile kile kipindi cha Wema anaendesha gari buti lina hela. Sasa hivi Wema kadrop Juma. Ongea na Nasibu.
Huyo ni Aristote mzee wa vikao akiwa na Juma Lokole. Nami pia naona sidhani kama Wema Sepetu alikuwa anastahili kufanya kitu kama hicho, hata kama kidogo ka drop kiuchumi, nahisi angetafuta, angechagua matangazo ya kutangaza. Nadhani kuna makampuni mengi sana yanahitaji kutangaziwa biashara zao au bidhaa zao. Angetafuta yale makampuni, anaenda anafanya pale discount kidogo, anampa hela kidogo, tofauti na ile ambayo pengine alikuwa anahitaji kulipwa hapo awali. Kama ana shida kweli na hela, then achukue deal halafu mzigo uende mjini. Ingekuwa afadhali zaidi kuliko kitu ambacho anakifanya sasa hivi. Peji yake imegeuka kama peji ya udaku hivi, imejaa matangazo ya kila aina, matangazo ambayo mimi pia Middlesimba siwezi kabisa kuposti kupitia Instagram page yangu. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili jambo la Wema Isaac Sepetu kuposti matangazo ya aina mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram? Matangazo mengine sidhani kama ni sawa au ni sahihi kwa mtu kama yeye. Ni mtu mkubwa kweli kweli na peji yake ni kubwa kweli kweli kuyaposti. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Wanatoa. Wanatoa.
Wema amedrop Juma, inasikitisha. Wema amedrop.
Ya.
Wema ameshuka, Wema ameshuka. Sasa anatumia gari gani? Wema anatumia gari gani?
Sijamuona muda mrefu, sijamuona.
Juma nitafute. Juma nitafute.
Wewe mswalie mtume.
Una namba za madalali? Una namba za madalali?
Baby nipo sina Aristote.
Juma nitafute, mambo ni mengi. Wema kadrop, Juma, Wema kadrop.
Mungu Baba. We Tanzania sweetheart.
Wema kadrop Juma. Ah.
Hey baby, ni nini mbaya?
Kwa nini usiongee?
Nani anakushauri?
Eh?
Nani anakushauri Wema?
Eh?
Wewe ndio mkombozi wetu, kwa tunajivunia wewe Wema.
Ah, hiyo zilipendwa.
Kweli matangazo.
Zilipendwa ile before ile kile kipindi cha Wema anaendesha gari buti lina hela. Sasa hivi Wema kadrop Juma. Ongea na Nasibu.